Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo tunapokwenda kubaya, sisi ukiangalia wenzetu, tuseme ukweli kabisa, wenzetu ukiangalia kwenye kikao, nakumbuka pale Tanganyika Packers, Mheshimiwa Zungu alizungumza pale mbele ya watu na akasema, hata kama mnaniona ubaya, hii nakwambieni kabla ligi haijaanza, wachezaji wetu hawaji, mkawaambie tofauti na Wayanga. Wayanga wanakwenda wanapambana, tunaona. Akasema kabisa kabla ya mpira dakika 90 hazijaisha usihesabu umemfunga. Na kweli sasa hivi unaona magharibi magharibi nyingi. Si umeona mechi ya Namungo? Amna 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 magharibi kapata. Mechi ya Coast amna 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 magharibi kapata. Tumekwenda kuweka dosari baya sana kwa viongozi wetu. Unakubali kiongozi unaiendesha Simba unafungwa 5. Simba aliongoza dalali. Dalali hela hana. Akipita huku na kapu lake, huku na kapu lake, kapata kidogo na hatukufungwa 5. Leo timu ina hela. Timu imekaa ina wadhamini wana miela chungu mzima. Unafungwa 5. Kila tunapopita kuna miuli. Anafurahi. Mabango chungu mzima lazima waweke. Kwa sababu Msomali wa Magoroto kafaulu kusema nimewazidi, kawazidi kweli. Kawazidi kweli, hajacheza klabu bingwa leo ya ngapi? Miaka chungu mzima. Kuingia hatua ya makundi kaingia yeye. Ina maana ukisema una nani alafu wewe timu yako inakuwa chini, ni mtihani. Sisi tuliwahi kucheza timu yetu ipo, ndo tumepandisha wale watoto. Kocha mkuu King Kibadeni Abdalla Mputa. Kulia William Lucian, kushoto Baba Ubaya, nne Gilbert Kaze, Sentafu Joseph Owino, Jonas Mkude, kuna kwa na Saidi Ndemla, Anani Abdalla Seseme. Umeona? Winga Christopher Edward, Rashid Ismail, striker tunayomtegemea tuko dhofu. Yanga ilokuwa yuko. Sasa tunapigwa goli 3-0 na muda wote ile amna amna goli. Tukasema leo hizi 5 sio wanarudisha 5. Hii leo tunapigwa 10. Tumeondoka mapumziko, ndo tu yale tunasemaga Simba sio kuku, Simba nyatiwi. Tumerudi tumemtia yeye 3. Ngoma 3-3. Haya timu ilikuwa hii timu kubwa unafungwa 5. Baadhi ya mashabiki wanakaa wanasema viongozi wameuza mechi. Wengine wanakuambia wachezaji wametuuza. Maneno yamekuwa mengi, lakini je, kiongozi unacheza pati yako? Wenzetu ukiwaangalia wako serious. Msomali wa Magoroto yuko serious. Unaona mazoezini yupo na kabineti yake, lakini ukikaa tu wewe mwenyewe utaridhika. Mwangalie kwenye benchi lake pale. Hapa utamkuta yule Arafati, utamkuta Haji Mfikirwa, utamkuta Msomali wa Magoroto, utamkuta Alex Ngai na kundi lake wengine. Wote watu wapo pale. Sasa Simba wewe unakwenda timu unampa mzee Kisiwa. Tunapotea huku. Hii inasikitisha, tunapotea. Watu wa mpira Simba wapo kuliko kule. Watu wa mpira ni wapo. Tunakwenda tulienda sisi Manungu. Tumekaa pale tata kuangalia hapa viongozi da. Unaangalia hamna. Basi kukaa. Mtibwa wanachomoa goli la pili. Anakuja sio Imani Kajula, mapumziko. Unajifikiria huyu kachelewa kutoka au alilala hotelini ndo kaja. Mapumziko ndo namuona kaja anaambiwa 2-2. Sasa sisi mashabiki mbona tumewahi mapema tu, tena tumetoka huko huko siku hiyo hiyo. Tumewahi. Kwenye jambo lako lazima ujitoe. Kama we uko bize, basi wakabidhi kijiti watu wa mpira waende wahakikishe kwamba wachezaji wanawaogopa viongozi, wanaheshimu. Na watu wa mpira sie tunao. Lakini unatoa hela zako tu wachezaji wanafanya mazoezi, hey, meneja wa timu vipi? Asafi. Wenzako wanaenda kule Avic Town, unawaona. Sisi nyie tunakuoneni mnawaposti. Watu wanafanya mazoezi wao wapo. Wakati wengine na wao wanachukua mpira wanapiga danadana kidogo, angaisha bwege. Si tunakaa tunapotea. Sasa hii sio mashabiki wa Simba, tuna wawekezaji sie.
Sunderland kati ya hela yake. Haya, niambie, jezi atauza sasa hivi? Atauza kwa ugumu. Lakini tunakuja ile wakati tunakwenda kwenye Simba Day, Sunderland aliuza jezi mpaka akachanganyikiwa. Hana mzigo, hana. Wana Simba hawajafanya masiara. Kupata ushabiki bora kwa sababu ya watu wa Simba kwenda uwanjani. Juzi aibu, mimi sikubahatika kwenda, nilisafiri sehemu nikachelewa kurudi. Gari iliniharibikia kule nilokuwepo ni polini. Ikabidi niache ile gari inatengenezwa, nikaenda kwa mafundi. Nimeangalia kwenye TV, nilichokiona uwanjani ni aibu. Aibu. Wana Simba hatukuzoea vile mechi ya kimataifa. Wanasusa, na sasa hivi ndo wanasusa kabisa. Sasa tunawafanyaje wa mashabiki? Tunasema tu tunakwenda wachezaji kama viongozi wanakaa wameongea na wachezaji vizuri ili kurudisha hii morali kule mechi na makilikili wakafanya vizuri. Na yule mtu yuko nyumbani kwake kashapata pointi 3 ugenini, yupo kwake. Sasa kwa mpira ule tuliouona juzi, kama viongozi wetu wana shida na wachezaji wao hawakai pamoja, basi msimu huu utakuwa kilio. Heshima ya Lupaso hatuipati tena. Ili ni doa kubwa. Kwa hiyo tumwambie tu Bwana Mo, Bwana Mo, haya tunayoyaona ni majanga. Au mimi nasema inawezekana yeye ndo acheze pati yake vizuri, huyo huyo Mo. Kwa sababu haiwezekani unatoa hela yako afu ile hela kama inadhulumiwa uoni kinachoendelea, haiwezekani. Toa hela yako ifuatilie. Kama ulowakabidhi wameshindwa, basi ondoa, weka wengine. Sisi mashabiki tutamsifia yule aliyopata, sio kisha aliyopata madaraka. Sisi tuna ndi mtu wewe unayokaa ukitupa klabu yetu. Mimi nataka timu ipate matokeo nikatambe. Nyie mnanijua wenyewe. Mimi nataka matokeo nikapange, nikatambe, nitambe. Ndio hiyo shida yangu. Mimi zawadi ya kunipa kiongozi ni matokeo, sio hela yake. Mimi sio mtu wa kupewa hela na kiongozi. Na wala mtu asikae akaona nimekuita ninyi nimetumwa. Hapana, ni uchungu nilionao. Nyewe wenyewe mnanipigia simu kila siku, tunataka interview, nakwambia ni siko vizuri. Interview lazima tuambizane ukweli na viongozi wetu wamechemsha. Bwana Mo ajitathmini, kama yeye ana shida basi turudi tulipotoka. Anaweza kuja mwenzake akaendelea. Inawezekana tukawa tunawasema hao waliokuwepo, kumbe yeye ndo ana shida, kwa sababu hatuamini yeye ndo mtoa hela, wale wanamwangusha afu anawaacha pale pale. Isije kuwa wale wanamwangusha, kumbe wale wanamjua na yeye kinati. Yeye anasema tu, anatoa kwa mdomo, kwenye makaratasi hamna kitu. Inawezekana pia hivyo, ukaona hata yule unayompa lawama, kumbe yule ndio anatoa. Kwa hiyo hii mashabiki wa Simba kiukweli kabisa wamehuzunika, na mashabiki wa Simba mechi ya Namungo mpira umeisha, mimi nilikuwa safarini naenda Dodoma, nikawa mimi ile mechi naiangalia kwenye simu. Mechi imeisha, namwangalia ndugu yangu pasi milioni, machozi yanamlenga. Habibu Bigi, rais wa nafaka, machozi yanamtoka. Yuko dada mmoja, mmemuona yule dada. Ile sio hali ya watu, kwa sababu kama tulitoka kupoteza huku goli 5, ile ndio ilitakiwa wachezaji ile, lakini wachezaji wanaonekana hatuna wachezaji, na anayokuwa na meno ni kiongozi. Wachezaji hawaperform vizuri, wewe unawapa hela zako chungu mzima, alafu wewe usemi kitu, unaona potelea mbali, shamba la Bwana Heri. Haiwezekani. Sio wengine, hata mavazi yetu ujue ni jezi za Simba. Ndani ya wiki ukiniona nani nimevaa nguo tofauti labda mbili, lakini kila siku nataka nitambe tu mtaani na jezi yangu ya Simba. Sasa hivi unaona nani, hata mtu aliyokuwa sio Simba anakutania. Siku moja nimepita nyumbani kwangu natembea hapa juzi tu, nimepita nimemwona bibi mmoja yuko anauza maparachichi, kaniita 5, la haula wala quwata, hata huyu Si msiba huu? Hata huyu mtu ambaye unamjua kabisa jirani yako, hamjawahi kubishana mambo ya mpira wala umjui imani yake, anakutania. Simba na Yanga, mimi mwanangu mnamjua Alhaji Zuberi, unamjua Tuzo, si unamjua alivyo Simba kindakindaki. Mechi ya Simba na Yanga, baada ya mimi kutoka Unyoya, nilitoka Unyoya nikachukua bajaji yangu pale nikafunga maturubai njiani, naondoka zangu. Nimefika nyumbani nimemkuta mwanangu kalala chini analia, kilio cha ile kilio cha kwikwi kabisa, analia. Kwa hiyo huu mwenendo tunaokwenda sio mzuri. Hao viongozi waliopewa dhamana na huyo mtu aliyowapa dhamana, ambayo yeye tulimkabidhi timu kwa malengo kwamba ya Simba iende mbali, basi hayo malengo kama ameyashinda basi, au kama anayaendelea, awaangalie walo wakabidhi timu. Hawatupeleki tunapopataka. Sisi tunahitaji tufike pale ambapo yeye ameahidi, tukashindane na vilabu vikubwa. Sasa tunakuja tunashindwa hata na vya hapa hapa. Simba gani? Kwa hiyo niwashukuru ndugu zanguni, karibuni sana, asante kwa kuniitika. Naamini mashabiki wa Simba watakuwa wamesikia, wapunguze hasira zao, tuungane, tuone nini kinachoenda. Lakini mwenye dhamana ujumbe wetu watakuwa ushamfikia, ajitathmini juu ya watu aliowakabidhi timu na watu waliopewa timu. Je, wajijue wanaitendea haki toka huyo mwenyewe alivyotoka? Wanaitendea haki au ndo tunaharibikiwa kila siku, tunaongopewa tu? Tunaotaka mashabiki sisi tunataka matokeo mazuri. Simba timu kubwa inajulikana kote kote. Mashabiki sisi tunaohamasisha kwa kujitolea, na mashabiki wanaotuitika tunachezaga pati yetu nzuri kabisa ya kujaza. Leo hii huwezi kukaa ukashawishi sijui Mtwara alitoe tawi, Mwanza sijui wapi, watoe yale mabasi waje kwa timu hii. Mechi za kimataifa hizi watakubali? Viongozi waliokabidhiwa wajitathmini, lakini aliyowapa timu na yeye ajitathmini. Niwashukuru ndugu zangu, asanteni sana.
Nashukuru sana MZARAMO.